Wakati serikali ikiagiza takribani mbolea tani 600 mpaka 700 ikiwa ni sehemu ya pembejeo muhimu kabisa katika ustawi wa sekta ya kilimo, Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda anafika katika kiwanda cha mbolea Minjingu kilichopo mkoani Manyara na anatoa maagizo ya kwamba iko haja sasa kwa wazalishaji wa ndani kuhakikisha kiasi kikubwa cha mbolea kwa maana ya pembejeo muhimu katika sekta ya kilimo kinazalishwa ndani ya nchi na kuachana na utaratibu ule wa kuagiza mbolea kiasi kikubwa kutoka nje ya nchi.
Lakini bado sana watu wengi hawatumii mbolea. Tumeambiwa hata hapa kwenye mkoa wa Manyara mbolea haitumiki sana, lakini hata hiyo mbolea ndogo tunayotumia asilimia kubwa sana tunaagiza nje. Tunaagiza nje, lakini uwezo wa kuzalisha mbolea ndani upo na ni mkubwa sana. Tumekuwa na kikao na wataalamu wetu, wametuambia kwa mfano mbolea inatumika kwenye tumbaku inaweza kuzalishwa hapa, inazalishwa vizuri kabisa hapa, lakini badala ya kuizalisha hapa tunazalisha nje. Tutalinda viwanda vya ndani vinavyozalisha pembejeo, tutavipa upendeleo wa maksudi, upendeleo maalum. Kwa hiyo kama wewe sasa hivi unafanya biashara kutuletea mbolea kutoka nje, tunakualika tafuta namna uanze kuizalisha hapa nyumbani, uweze kufaidi na upendeleo ambao tutaanza kuutoa kwa viwanda vyetu vya ndani, mradi ubora usishuke, uwe ni sasa uwe bora zaidi, na bei iwe ndogo kuliko bei ya pembejeo inayotoka nje.
Kwa msimu wa 2020 2021 mahitaji ya mbolea ni tani 718,051, lakini hata hivyo uzalishaji wa ndani unafikia kwenye 10%. Sasa tunahimiza kwamba uwekezaji uweze kuongezeka angalau unapofika mwaka 2025 angalau tufikie 25% ya mahitaji yote ambayo itakuwa ni tani 800,000 ambazo ziko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwamba inapofika mwaka huo tuwe na mahitaji ya mbolea na uzalishaji na upatikanaji ufikie tani 800,000. Kwa hiyo tukifikia 25% tutakuwa tumepiga hatua.
Mimi niseme namshukuru sana Waziri wa Kilimo kuja hapa na namshukuru sana tena kwamba ndio amefungua soko jipya na tumepata hamasa kubwa kwa kiwanda hiki cha Minjingu ambaye kitaweza kuongeza na ajira na tutapata na kodi kwa ajili ya serikali yetu. Niwashukuru benki ya CRDB, pia nishukuru na benki ya TADB ambaye wametupitishia mkopo na kwa ajili ya mtambo mpya na pia uendeshaji wa kampuni hii ili kwa hatimaye tuweze kuzalisha mbolea ya kutosha iweze kufika kwa mkulima.
Taasisi za fedha nazo zimeonyesha matumaini makubwa kuweka uwekezaji mkubwa katika sekta hii ya kilimo.
CRDB, ujasiri mkubwa uliotufanya tuweze kuwekeza katika kiwanja hiki ni kwa sababu kwamba katika sera zetu tumeamua kwa dhati kabisa kuweza kuwekeza katika mazao mkakati, na katika mazao mikakati ni pamoja na kutoa mbolea na kufanya facilitation zote za kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa, viwanda vinakuwepo, mbolea inapatikana.
Mheshimiwa Waziri amesema tunaagiza zaidi ya tani 600,000 mpaka 700,000 kwa mwaka, na wakati huo tunatumia zaidi ya dola milioni 200 kwa mwaka. Hizi ni pesa nyingi sana, ni almost bilioni 400 mpaka bilioni 500 ambazo zinatumika kama fedha za kigeni kwa ajili tu ya kuingiza kitu ambacho tunaweza kuzalisha ndani ya nchi. Kwa hiyo tulivyoona fursa hii tumeamini ni kubwa sana. TADB imeingia mapema kwenye eneo hili kwa kushirikiana na CRDB kwa sababu tukitamani zaidi kwenda kuwatengeneza wale wanaoitwa distributors, wale watu ambao wanakwenda kupokea e-by product inayotoka kiwandani hapa. Wale tunaamini ni SMEs, ni wafanyabiashara wa size ya kati ambao wanaajiri watu watano, watu wanne, lakini pia wana virikuu ambao vinakwenda kusambaza mbolea hii kwa wananchi.